Ndio huo labda usongo wa mawazo, maisha nayaona ni magumu, lakini ndio hivyo, labda Mungu alivyompangia, siwezi jua.
Usilie, usilie mama. Usilie, usilie, usilie. Usilie. Usilie.
Uchungu mamangu, nasikia uchungu. Ya mwanzo amepita, narudi mengine tena. Yaani alikuwa anaenda vizuri tu mpaka kuna mwimbo ametoa, mpaka akaniambia mama, nataka nitoe mwimbo wangu, sina nguo ya kuvaa. Kuvaa na nimependeza, nikamwambia ndio umependeza.
Usilie, usilie.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, naitwa Imelda Mtema na hapa nimefika eneo la Buguruni, nyumbani kwa mama yake Hawa na nitarejea. Alikuwa na jambo lake zito sana ambalo ameona leo aweze kuliweka wazi kupitia Global TV. Ni kuhusiana na mtoto wake Hawa, ni kwamba alipona vizuri na anaendelea, lakini kuna tatizo kubwa limemkuta, hata yeye bado yuko kwenye taharuki ndefu sana na haelewi atafanya nini. Tunaenda kuzungumza naye na tutaweza kujua tatizo gani lingine jipya ambalo ni la hatari kabisa limemkuta mtoto wake. Mama, habari?
Nzuri, nzuri.
Habari za hapa? Vipi, unaendeleaje?
Sijambo.
Mama, niambie, umefika hapa na kama Global TV na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kimekupata. Maana tunajua Hawa alikuwa anaumwa na ametibiwa na amepona.
Kweli ameumwa, ametibiwa, amepona, akaa yuko vizuri tu, tuko naye, tunaishi naye. Akaja akapata ujauzito, akajifungua mtoto, tuko naye, tumekaa naye vizuri, lakini hapa juzi amekuja kubadilika. Kila tukipika chakula hali, tukimwitia chai hanywi, mchana hali, jioni hali. Sasa ikabidi nimuulize, wewe kwa nini huli? Akaniambia kwa nini mimi kila siku utakuwa unanihudumia wewe tu, mimi niwe nakula? Nikamwambia mimi ni mama yako, lazima nikuhudumie. Akaniambia hapana, mimi mwenyewe napaswa kujihudumia mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo, yani mpaka leo hii hali. Yani
Kwa hiyo ina maana kuamka asubuhi, mchana, jioni, huu ni muda gani mpaka sasa hivi hali?
ni mwezi mzima sasa hivi. Nikaona bora nisikae kimya, bora nitoe taarifa. Maana naweza katokea lolote nikaonekana mimi sina maana, mimi ni mama lakini roho inaniuma.
Na vipi kuhusu mtoto sasa, kama yeye hali na mtoto atamlisha nini?
Mtoto pia hali, hapewi uji, hapewi chochote, wote wanajifungia tu ndani. Usiku, mchana wako ndani. Sielewi hata wanakula saa ngapi.
Na baada ya kuona hivi mama, labda umeshachukua hatua gani, labda zile za kisheria, hata kwenda labda kwa mjumbe, serikali za mitaa, hata kuita ndugu kuhusiana na hilo?
Kwa mjumbe sijaenda, ila kwa ndugu nimeshawaelewesha na wakaja. Kila anayemuita anamwambia hajisikii kuongea naye. Kila anayekuja anamwambia sitaki kuongea na wewe. Basi ikabidi tena mimi nichukue hatua nyingine ya kuwapigia nyinyi mje, labda mtanisaidia.
Na kuhusu sasa mtoto naye, mtoto ana umri gani?
Ana miezi 6.
Na mtoto sasa anakula nini?
Anamnyonyesha tu maziwa basi.
Na huku yeye hali chochote.
Na yeye hali chochote, amechoka. Yeye kachoka, mtoto kachoka.
Na je, labda ukamwambia kuhusu mtoto akupe labda nani?
Hataki hata nimshike mwanae. Hataki kabisa. Hata ukimpa chakula kipindi kile ndo kwanza yani kuanza kususa susa huko, yani ukimuita, ukimpa mtoto chakula kidogo tu anakuambia huyo kashiba, mwache. Basi kama ukizidi kumng'ang'ania anakuja kunyang'anya, anaondoka naye.
Na hata ukimuuliza labda tatizo ni nini, labda ana tatizo gani?
Yeye anakuambia tu yani sijui ni maisha yamemchanganya. Sasa siwezi nikaelewa, yeye anasema maisha yamemchanganya. Kweli hata kama maisha yamemchanganya, lakini mimi ni mzazi wake, siwezi nikamwacha yeye akalala na njaa. Lazima nimpe chakula ale.
Mama, mtu asipokula hata kwa siku tatu anakuwa amezoofu sana. Amekuwa tofauti vipi kwa yeye kwa kipindi chote hicho?
Kawa tofauti, hata mkimwangalia mtamuona yuko tofauti tu. Yuko tofauti kabisa. Sio yule ambaye alikuwa anakula. Sasa hivi yuko tofauti.
Na kutoka labda kukaa sebuleni kuongea na watu.
Kakonda. Haongei na mimi, haongei na mtu yoyote. Yaani mtu yoyote atakayekuja, hata kama ni mgeni, anakuwa na hamu naye. Akigonga mlango hafungui. Akifungua mlango kama huyo mtu akisukuma mlango kwa nguvu akiingia ndani, akimsalimia anamwambia sijisikii kuongea na wewe.
Labda mama amegundua labda kuna maradhi yamempata ghafla au labda ana msongo wa mawazo au ana tatizo.
Ndio huo labda usongo wa mawazo, maisha anayaona ni magumu, lakini ndio hivyo labda Mungu alivyompangia siwezi jua.
Usilie. Usilie mama. Usilie. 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 Usilie.
Nasikia uchungu.
Usilie.
Nasikia uchungu mamangu, nasikia uchungu. Ya mwanzo amepita, narudi mengine tena.
Usilie mama. Usilie. Usilie mama. Usilie. Haujawahi kuongea na viongozi labda wengine waliokuwa wanamsimamia kimuziki, labda alikuwa anatamani kwenda kwenye muziki akaona labda bado hajafikisha lengo lake, amekutana na hii hali?
Sijaongea na mtu yoyote, ila kwenye muziki yani alikuwa anaenda vizuri tu mpaka kuna mwimbo ametoa, mpaka akaniambia mama, nataka nitoe mwimbo wangu, sina nguo ya kuvaa. Nikampa hela, nikamwambia nenda kanunue kitenge. Akanunua kitenge, akanunua mashanga ya kuvaa, akanunua heleni, akanunua makoja koja ya kuvaa. Na nimependeza, nikamwambia ndio umependeza.
Usilie. Usilie. Usilie.
Lakini matokeo yake tu yanakuja kuwa hivi. Sasa sielewi kitu gani, lakini mpaka mwimbo ameutoa.
Lakini bado hujatoka.
Haujatoka bado. Haujatoka. Lakini ni mzuri tukautoa.
Kuna kipindi hapa ambapo na mimi kipindi cha Diamond alivyokuwa na nani alimchukua na akawa yuko naye. Hiyo ilikuwaje au mmeshawahi kumuelezea kwamba kuna tatizo limempata Hawa?
Mimi sijamuelezea Diamond wala sina namba naye. Namba yake sina. Ningekuwa na namba naye yake labda ningempigia, nikamuelewesha, labda nikamwambia amsaidie, lakini kwa kweli sina namba yake wala sijui nani nitampata anipe namba yake.
Kwenye hili sakata la Hawa mama kutokula, au kuna sehemu labda anapita nyuma, wanapita anaweza kala chochote?
Yaani ninavyokuambia mimi milango ndo hii hii. Mimi mwenyewe kutwa nzima nashinda sebuleni hapa kutokana na uoga wangu, labda anaweza akajizuru au akafanya kitu chochote. Hata kazini mimi siendi, nakaa tu hapa hapa nyumbani.
Usilie.
Namwangalia mwanangu.
Usilie mama. Na yuko wapi sasa hivi? Yuko chumbani.
Yuko chumbani kwake.
Mtoto hawezi hata kumtoa akacheza na hapa watu wa nyumbani.
Yaani mida ile ya mwisho mwanzo mwanzo ile alikuwa anamtoa, anacheza tu, anatambaa mwenyewe, anazunguka. Lakini sasa hivi hamtoi, yuko naye tu.
Lakini sasa hivi anamshika tu.
Akitoka naye anatoka kambeba mgongoni au kambeba mkononi. Unaona, akitaka kufua nguo anambeba mgongoni, anafua, anaanika nguo, akimaliza hivyo hivyo.
Sasa katika hali ya dhaifu ambayo yuko nayo kutokana na kutokula, anawezaje kubeba mtoto?
Anaweza, ana nguvu, huwezi, unajua nani tembo ashindwi mkonga wake. Anaweza, anambeba. Saa ingine analia ndani, naogopa hata kusema kwamba mbona mtoto analia. Saa ingine akilia sana naogopa, naona kama sijui kwa vile kabadilika labda anaweza kamzuru mtoto. Sielewi.
Mama, ulikuwa unaomba msaada gani ili watu waweze kusaidia na Hawa unani aje hata kaongee na Hawa aweze kutoka ndani na kuweza hata kula chakula?
Mimi naomba mtu yoyote tu ambaye yuko vizuri kuongea, labda ongee naye atamuelewa. Lakini mimi naona ni stress zake za kuwa tu labda hana hela, hafanyi kazi yoyote, unaona. Mimi nambembeleza mwishowe mpaka juzi nimeongea naye nikamwambia mwanangu, nimenunua nguo ziko ndani humo. Nikamwambia nimetafuta fremu, uende utakuwa unaenda kukaa pale na wewe. Nimeongea na kaka kwa kununulia dryer kwa sababu wewe ni fundi wa nywele. Anajua kusuka, anajua kushona viatu, anajua kushona nguo, hawa ana cherehani, unaona.
Ulikuwa unasema kwamba ni msaada gani ulisema unahitaji sana kwa mtoto ili aweze sasa kutoka kwenye hicho kifungo cha ndani cha kukaa muda wote na mtoto ndani bila kujifinya, bila kula?
Yaani mimi nilikuwa naomba kama kuna watu wa saikolojia wa kumwambia akaelewa, akajua chochote kwamba hapa kuna shida, kuna nini, wamueleweshe ili ajue, kwa sababu hata kama ana stress zake za kazi nini, unaona. Sio solution ya kusema kwamba akae na njaa. Sasa akikaa na njaa anaweza akafa, akazidi kunyong'onyea.
Ya mtoto.
Mimi napata uchungu na mtoto, mimi napata uchungu. Kwa hiyo naomba watu wa saikolojia kama wapo waje wamueleweshe, ajue Na kama hivi wanasema Diamond kwamba mimi sijampigia simu, sijui namba yake wala sielewi. Kama inawezekana namba yake ikipatikana, basi nimpigie anisaidie,
Au aje?
au aje anisaidie huyu, labda akipata kazi anaweza akarudi kama kawaida, kwa sababu hizi ni stress ndo zinamfanya hivyo.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza mama wa Hawa Nitarejea. Ni kwamba Hawa yuko kwenye wakati mgumu, ni kwamba hali hatoki ndani, yuko na mtoto ndani na mtoto hali na yeye hali, ni muda mrefu na si Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri baada ya kuzungumza na mama tukaona ni sahihi basi nimgongee Hawa na niweze kuzungumza naye, na nimemkuta hapa, bahati nzuri yuko na mtoto wake mwenyewe, wanacheza wanafurahi. Hawa, mambo safi, vipi hali,
Safi mambo. Alhamdulillah.
unaendeleaje? Hawa, tumefika hapa nyumbani, lakini baada ya kupata malalamiko au tetesi kutoka kwa mama kwamba unajifungia ndani tu, hutaki kula, hutaki kufanya nini, hutaki kumpa kula mtoto, wewe mwenyewe huli na wala hutaki chochote.
Mm.
Kwenye hili vipi? Tukaona labda Hawa mwenzetu kapatwa na nini?
Mm. Na Imelda. Kwani yeye kasemaje? Ikasema kwamba mimi sili sifanyi.
Wewe hauli, hautoki ndani, mtoto hali chakula, ni takriban ni mwezi wa pili hutaki, na nikabidi nimuulize labda kuna sehemu ambayo labda unaletewa chakula, lakini yeye akasema hapana, njia ni moja, na amekuwa na wasiwasi hakuelewi labda kuna kitu gani kimekupata.
Mimi kwanza naweza nikasema kwamba mimi ni binadamu, alafu mimi ni mkubwa, najua umri wangu kwa sababu natoka, sitoki ndani. Eh, mimi nje natoka, nafanya shughuli zangu, ila kuna mengi tu yamejificha, labda hajasema ukweli, lakini mimi nitakuja kusema, lakini kwa sasa hivi sipo sawa.
Lakini unakula.
Ha, kwa nini sile? Ungenikuta na tabasamu, ningekuwa nimenywea jamani. Eh, nakula alhamdulillah. Kila mtu ana riziki yake. Kwa Mungu ananipa riziki nakula.
Aha. Basi nikasema ngoja tumgongea isije kama, manake mama naye alikuwa anaogopa, akasema asije ukapata matatizo labda ndani ukapoteza maisha ukiwa ndani hutaki kula, kesi ikawa kwake.
Hamna kitu kama hicho.
Kwa ipo siku utaongea. Pole baby, pole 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 mwanangu,
Pole mama. Basi, basi mwanangu. Basi, basi, basi.
basi
Basi, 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 usingizi.
pole pole pole.
Basi mwanangu, niache mwanangu sasa.
Utaongea lini mamangu?
Hmm?
Lini utaongea?
Mimi nitaongea. Nitaongea, nitasema kuna vitu vingi tu. Siri kwa sababu pia labda niseme tu sababu moja. Siri kwa sababu nikimsalimia haitiki. Na nishawaita nimeongea familia haijaweza kusaidia.
Na yeye ukimsalimia haitiki.
Nimeongea
Mpe nyonyo hao.
na familia haiwezi kusaidia. Kwa hiyo mimi nikaamua nimeenda mpaka kwa mashehe. Nimeenda mpaka kwa mashehe, jamani vipi? Lakini bado anaendelea vile vile. Tutamfuatilia mtu kama wewe, nikaona ya Rabbi nafsi yangu.
Yeye mara nyingi ukimsalimia haitiki.
Siku nyingine anaitiki kabisa.
Kama umeona kwamba sasa nitakula.
Tena anakasirika. Sasa mimi nakuwa kabu yule si mama yangu, najua kakasirika. Kwa hiyo mimi nakuwa na nidhamu ya uoga ile naogopa. Sasa kila siku zinapozidi kwenda naona nazidi sana kuogopa na kuwa nanywea. Nikaona ngoja niendelee na maisha yangu kwa niko nyumbani. Sawa, kama kuna kitu nimemkera siku atasema.
Lakini kula unakula.
Jamani. Ni stress tu nyingine, lakini kula tunakula.
Kwa hiyo mama hata ukimsalimia sasa bado haitiki.
Nani?
Mama.
Yaani mpaka atoke mwenyewe. Mpaka atoke mwenyewe. Na mimi hapa nikiwa, yani nikiogopa.
Na Hawa labda Hawa kwa sababu yeye mama mwenyewe ndo alituita na akaelezea zile hisia zake kama mama na kuangua kilio. Labda nikamuita nikamwambia mama, kwa nini Hawa? Yeye Hawa ana sababu yake kubwa kwamba wewe akikusalimia haitiki. Tumsikie.
Sawa.
Atakupiga.
Ah, kunipiga atanipiga nimemfanya kitu gani? Kwa sababu mimi ndo sielewi na mimi hapa niko kwake.
Basi ngoja nitaongea na ili kwamba kama kuna kitu, kuna tatizo muliweke sawa, kwa sababu nachoamini.
Kwa sababu mpaka maustaz tayari maustaz wamekuja mpaka dua imesomwa, amina amina. Mimi mwenyewe naswali. Sasa sielewi Uislamu wangu, yaani Uislamu kwa sababu mimi mwenyewe hata sielewi, naona kama mbona sijui niongee.
Mimi Nitaenda kuzungumza na mama, lakini nachokiamini kwamba kama mama, kwa sababu mzazi ameamua kutuita, itakuwa kabisa ni kitu ambacho kinamuumiza naye hapendi mtoto wake anavyokaa.
Yaani naaminishwa vitu ambavyo sioni.
Mimi naomba niongee naye, lakini mama akiamua sasa kuweka mambo sana, mimi naomba na wewe basi mmalize kama kuna tofauti kati ya wewe na mama.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanya wepesi.
Yeah. Amina. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa na ninakuombea Hawa. Unajua mzazi akosei, eh?
Sawa. Mzazi hakosei.
Haya.
Lakini pia sasa hivi mnaona kabisa kuna wazazi wanaua watoto wao, wanatupa watoto wao. Kwa maana hiyo kuna imani ambazo zinaingiliana. Unaweza kufanywa kitu usiamini huku na huku kwingine unaona kabisa mimi, kwa sababu mimi ndio ambaye ninajisikia. Kwa mimi sijisikii vizuri. Kwa kama sijisikii vizuri lazima niseme na mimi pia ni binadamu.
Sawa kabisa. Okay. Na mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri mmeweza kumsikiliza upande wa Hawa. Tumejaribu tukaingia ndani tukazungumza naye, na yeye ameeleza na yeye moyoni mwake sababu gani inamfanya asile chakula.
Basi mwanangu.
Lakini kama ni sababu hiyo ambayo kweli akimwambia mama haitikii, basi kama Global
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songo. Haya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo
Ijumaa hapa hapa Dar es Salaam.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia shemeji wa marehemu ambaye ametupa historia na chanzo cha kugongwa kwa marehemu. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukos kutoka Global TV.